Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala. Mimi nilikuwa sipati mume, na sio mume tu, nilikuwa single. Nilivyoenda kwa mchungaji kiongozi akawa ananiombea. Kipindi ananiombea hivi akanisukuma. Huwezi amini. Ile nadondoka tu hivi nikadakwa na mwanaume mmoja anaitwa Emmanuel Tungalaza, akaniomba namba. Huwezi amini. Tungalaza sio mwanaume tu, ni mwanaume wa shoka.
Mtazamaji wa Bongo Touch, tumepata nafasi ya kukutana na Mariam Mwagito. Ni mmoja kati ya jamaa ambaye ana trend sana huko TikTok. Of course utakuwa umekutana na video zake, eh? Sio video zake tu. Hata vichekesho vyake pia utakuwa umekutana navyo. Utaniambia pia kwenye sehemu ya comment unapenda nini, lakini tuko hapa kupiga naye story, kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanamuhusu yeye, na huenda utakuwa unafahamu tu kuhusiana na vichekesho vyake, lakini pia ana maisha yake. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na hiki ni kipande cha TikTok. Mariam Mwagito, watu wanakufahamu hivyo. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema.
Kwema kabisa yani.
Mara ya kwanza mimi nakuona nikajua pisi, alafu pisi Black Beauty.
Kuna pisi na msuli hivi.
Wanawake wanatofautiana bwana.
Amna bwana, ni content tu. Japokuwa nimeubeba ni uhalisia, nimeubeba vizuri. Hadi kufikia tu au umeniona mimi kama pisi, basi nimeubeba uhalisia vizuri sana.
Haujawahi kukutana na watu ambao wanakufananisha hivyo, wanasema yani wanakuona kama mwanamke?
Hata leo mchana tu nimekutana na hiyo comment. Okay. Mtu ananiambia, kumbe mwanaume bwana. Mimi nikajua mwanamke. Kwa hiyo ndo kama hivyo, na wewe ni mtu wa pili kwa siku ya leo.
Okay. Na sio comment tu.
Sio comment tu.
Oya, sio poa bana. Mimi nataka kwanza utupe kidogo. Kuna hiyo ya ushuhuda, alafu tutapiga na hii. Sio mrembo tu.
Ni mzuri. Sawa. Kwa hiyo tuanze ushuhuda. Okay, sawa. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndio tunaongea hapa sasa hivi.
Sawa.
Nikajua sauti yako naitengeneza.
Hamna, sio sauti, sauti ni ya kwangu ila naibadilisha tu kidogo. Unajua? Kwa hiyo sawa. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala. Nimekuja kutoa shuhuda. Mimi majirani zangu walisema kwamba huu mwaka utaisha nitazalilika. Na sio kuzalilika tu, nitaaibika. Wakasema kwamba lazima tu mwaka huu nitasifu. Nikaenda kwa mchungaji kiongozi, nikamwambia kwamba naomba waibishe majirani zangu. Huwezi amini, mwaka umeisha, wote wana mimba. Na sio mimba tu, ni mimba zilizokataliwa.
Oya. See, sijawahi kucheka hivi. Na sio mimba tu.
Sio mimba tu, mimba zilizokataliwa. Na sio kukataliwa tu, zimetelekezwa.
Hiyo, oya, sio poa. Ilikujaje hiyo?
Ai bwana, hii ilikuja, nilikuwa napenda sana kwenda church. Umeona, mimi napenda sana kwenda church kule tunacheza, tunaabudu. Umeona, sasa nilikuwa kipindi cha ushuhuda kikifika, nilikuwa naangalia sana utofauti wa wanaume na wanawake wanaotoa ushuhuda. Sasa nikakuta kwamba wanaume wanatoa tu ushuhuda kwamba wamenyoka, lakini wale wanawake kuna mambo fulani, yani unajua mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi, yani muda mwingi mchungaji mchungaji, umeona. Kwa hiyo mimi nikawa nacheka, umeona. Nikasema kwa nini nisifanye hichi kitu? Umeona, pia nikafanya utafiti, nikaangalia, nikaona hamna mtu ambaye alifanya hichi kitu. Kwa hiyo nikaamua mimi nifanye. Na kweli namshukuru Mungu nimekifanya, nimekuta ni kitu cha tofauti yani. Hakuna mwingine ambaye anaweza, mwingine hamna ambaye anaweza kupiga. Labda achukue voice yangu tu basi.
Mwanzoni bwana mimi nilikuwa najua labda yani wewe una kama wanavyofanya watu wengine kwamba unaingizia sauti unafanya hizo lips na nini.
Lips. Hapana, ni mimi mwenyewe. Yaani ni mimi mwenyewe unavyoniona mimi Mwagito. Nikiingia kwenye Mariam Mwagito. Na sio Mariamu tu, ni Mariam Mwagito. Kwa hiyo ni sauti yangu mwenyewe, yani nimeitengeneza mwenyewe, nimekaa chini, nikamwambia sasa Mungu, hii sauti inaenda kuwa yangu ya kutafutia ugali.
Sio sauti tu.
Sio sauti tu.
Sio poa sana. Jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili mimi naitwa Seifu. Seifu Ramadhani, ndio jina langu kabisa. Lakini hili Mwagito limekuja tu baada ya content hii.
Kwa hiyo napenda sana waniite watu Mwagito. Sasa kuna wengine wananiita Mariamu, inakuwa kidogo
Kuna watu wanakuita Mariam.
Sasa watu wakisikia Mariamu wanajiuliza Mariamu nani? Unakuta kuna wengine hawanijui, sio kila mtu anafuatilia mitandao. Umeona? Kwa hiyo mwingine akisikia kwamba Mariamu, Mariamu kivipi tena au namna gani vipi? Sasa unajua tena dunia yetu imeharibika kidogo. Kwa hiyo sasa
Kwa nini ulitumia ushuhuda ukasema Mariam Mwagito?
Mariam Mwagito bwana, mimi Mariam Mwagito. Serious kwa mimi kwa sio kwamba naongea vibaya, lakini kwa Mariamu ambao nimeishi nao walikuwa wanaita mieyusho. Unaona? Sasa nikaangalia kwamba Mariamu kidogo, Mariamu afu linaendana na Mwagito. Huwezi kusema si Jacqueline, a a Mariamu, yaani Mariamu waga mieyusho. Jacqueline Mwagito haikai. Sijui nani Janet Mwagito haikai. Ila Mariamu, tena Mariamu ile inakuwa kama Mwaliamu, sasa Mariam Mwagito.
Mariam Mwagito.
Mariam Mwagito.
Ulitumia muda gani kutengeneza content yako ya kwanza hiyo ya ushuhuda?
Kusema kweli ni hiyo, kusema kweli hata sikutumia muda. Hiyo nilitumia tu nimetoka kanisani. Nimetoka zangu kanisani, nimeenda zangu, nimekula, nimeshiba, nikakaa chini sasa. Nikasema sasa mbona natengeneza content hazitembei. Sasa nilikuwa kule kipindi nimetoka kanisani niliona watu wanatoa ushuhuda na nimecheka sana. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nitoe. Ya kwanza nakumbuka nilitoa nikasema kwamba ilikuwa nina jipu la kwapa. Umeona? Nilivyoitoa ile content pale naona ikatembea. Ilivyotembea sana nikasema na hebu ngoja niishi humo. Umeona? Japokuwa wengine walibeza lakini mwisho wa siku wakanielewa. Nashukuru Mungu sasa hivi hata Kongo kidogo, Kenya kidogo, East Africa hapa wapo wanaonielewa bwana.
Mariam Mwagito, tukibaki hapo, tukiachana na jina lako kwanza la Seif. Kwenye uvaaji hizi outfit nani alikushauri? Au yule aliyekuwa anatoa ushuhuda ndo
Hapana, hapana. Yaani sio hakuna mtu alinishauri, ila ni kwamba niliangalia, nikaangalia comedian wa Bongo wanafanyeje. Nikakuta wengi wanavaa vijola, umeona wengi wanavaa mawigi manini. Nikasema na mimi yani nifanye kitu gani cha tofauti ambacho yani mimi ninachokitaka ni kwamba ukiongelea Mwagito unasema kwamba yule anayevaa hivi. Umeona, ukisema vijola, ukisema vijola ili shuka, ili sio kitenge, ili shuka kabisa, nikachana huku juu nikachukua zangu na hichi. Japokuwa zamani nilikuwa navaa vingine na kamtandio. Kwa hiyo nilifanya hivi kwa ajili tu yani ya kuweka attention ya watu kwamba watu wanitambue.
Tengeneza identity yako.
Yani ya mimi. Sitaki kuna nini kuwa kufanana na wengine.
Sawa. Ukafanya hizo za ushuhuda, baadaye nikaona umepinduka tena. Za kuulizwa maswali, naona kuna ile moja anakwambia we mzuri sana.
Na sio mzuri tu, mimi ni mrembo, na sio mrembo tu, ninavutia, na sio kuvutia tu, ninatamanisha. Lazima kwa mkono ukapiga hapa kidogo.
Na huyo sasa wigi hauna.
Unajua yani kidogo unatoa tu kwa sababu hichi ilikuwa kinakuja hivi, kwa hiyo nakitoa. Sasa hivi hata kisipokuwepo nahisi kama kinakuja, kwa hiyo nakitoa. Lazima nakitoa hivi.
Hivi kuna mtu amewahi kukuambia labda kuna kabila fulani la wanawake fulani wanakuwa wanaongea kama wewe?
Wengi kwa mfano kwa jina la Mwagito, wengi wanasema ni jina la Kihehe. Umeona? Jina la Kihehe, lakini la Fuse sasa imechanganyika. Ukienda Kusukumani lipo, ukienda kwa Wahehe ipo, yani ni ladha fulani nimechanganya changanya. Yani kama unavyosema muziki wa Bongo Flava imechanganya ladha, kwa mimi nikachanganya, ikatokea kitu kimoja.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye hakufahamu anaweza tukaona ni comedian na vitu kama hivyo. Elimu yako ikoje?
Mimi bwana nimemaliza form 4, nikaenda chuo cha sanaa Bagamoyo pale Tasuba, nikasomea mambo ya film TV production. Ajira zikawa kidogo sio rafiki. Itabidi sasa niangalie upande wangu wa pili. Umeona ni nani nichukue kipaji changu, nitafute kidogo pesa baadaye naamini nitaendeleza nilichokisomea. Japokuwa hata hichi ninachokifanya kwa pale chuo kidogo nacho kipo. Ila nilisomea kozi ile.
Sawa. Tukibaki hapo, kwa sababu watu wengi wanafanya comedy. Wewe umekuja na utofauti wako pia, which is good kabisa. Nataka kufahamu comment za watu ambao wamekuwa wakizungumzia watu wanaochekesha kwa kutafuta uhalisia wa kike. Kwa upande wako wewe, wakati unajipata na unafanya hivi, labda ni vitu ambavyo vilikutaka kurudisha nyuma au uliona tuacha twende hivyo hivyo?
Kusema ukweli, yani ninachoshukuru Mungu ni kwamba comment za negative ni chache. Yani za kusema kwamba unazingua sijui nini ni chache. Umeona, na wengi wao ambao wanasema hivyo ni wale watu yani kwa mfano mimi na tabia moja.
Mtu akinicomment vibaya, na tabia kwenda kutembelea akaunti yake naangalia, nikiona kwamba najua huyu sanaa haijui. Umeona? Kwa hiyo yani havinirudishi nyuma. Labda itokee mtu mkubwa sana yani ambaye yani niseme yani sijui nikwambieje, ni kwamba mkubwa niambie hivyo kidogo ndio itaniumiza. Lakini nachoshukuru Mungu, wale wakubwa wote wananiambia dogo na kitu. Unajua, kwa sababu afu kitu kingine sasa mimi mtu ananiambia kwamba anachukua nini uhalisia wa kike. Kweli kuna mwanamke anatembea na mashuka. Maana haya. Umeona, mimi nimeamua tu nichukue uhalisia kidogo. Yaani mtu akiangalia huyu anamaanisha alitaka kuwa mtu fulani, ila ameamua tu awe kwa mfano. Umeona, kwa hata havinitishi hivyo. Havinitishi hata kidogo.
Na sio kukutisha tu.
Kunitisha tu nitawapiga, na sio kuwapiga nitawaumiza. Ndio kinachofuata sasa. Nimechoka. Umeona? Watu gani msioelewa sasa? Mimi nimeamua kuchukua uhalisia wa hivi basi. Umeona, na sio kwamba, na sio vibaya mtu kuna nini kuchukua uhalisia. Umeona, kinachopingwa ni kule mtu kujifananisha na mwanamke kabisa. Umeona, kutoka unajua mtu kwenye kazi, wewe muangalie mtu. Mimi ukinikuta nani out na kazi ni mwanaume, na sio mwanaume tu, mwanaume wa shoka. Ehe, ni mwanaume wa shoka.
Hiyo ni maana kwamba
Sio mwanaume tu, ni mwanaume wa shoka.
hizo tu zinatoka
Tu yani sio tu yani kwamba yani ni zaidi. Na naweza niongezee, sio shoka tu, mwanaume wa panga. Yani kwamba yani ile
full package.
yani full package, umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo yani ambao wananisema hivyo hawaniumizi kwa sababu najiamini mimi ni mwanaume kamili. Kwa sababu ingekuwa inaniumiza kwamba ningekuwa kweli na namna gani vipi, ningekuwa naumia sema watu wamenigundua. Ila mimi ni mwanaume wa shoka, kwa ambao wananijua wanaoniona.
Tunawaambia kama unataka kujaribu uje tu.
Na sio kujaribu tu, njoo. Na sio kuja tu, njoo na tagi lako. Nitakuonyesha. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani wasipende kujaji mtu kama mtu mjui. Umeona, mimi mtu ambaye simjui haki ya Mungu siwezi kumjaji mpaka nikutane naye. Nikikutana naye ndo nitamjaji. Haya ni maigizo tu.
TikTok toka umeanza kufanya mpaka ukaja ukapata kama dada wa ushuhuda na vitu kama hivyo, imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Anachoshukuru Mungu bana, imebadilisha maisha yangu kwa kiasi chake. Umeona, siwezi kusema kivile kwa sababu ndo naanza. Ila kuna namna.
Sio namna tu.
Sio namna tu. Yaani kuna mambo yamebadilika. Na sio kubadilika tu. Kwa Kiingereza wanasema changes. Umeona kuna some changes kwenye maisha. Unajua? Unajua pia unapokuwa kidogo, unapokuwa maarufu, kuna fursa zinakuja tu zenyewe. Umeona, kwa mfano mimi pia nina shuti shuti. Napiga piga picha. Kwa hiyo sometime mtu anatumia kile kipaji changu kuniita, yani anavutiwa tu. Ngoja nimpe Mwagito kwa sababu ni mtu fulani, yani ana enjoy kuniona. Kwa hiyo yani utapeli tapeli kama huo, yani vitu kama hivyo. Na matangazo pia. Yani nashukuru Mungu matangazo yanabadilisha maisha kwa kiasi chake.
Haujawahi kuwaza kuitumia hii sauti yako labda kwenye UMC, kama MC?
Sijawahi, japokuwa ni wazo zuri.
Unajua ina kitu
Ina kitu kwa kweli, kwa sababu nikiitumia sehemu watu wanaielewa sana. Yaani watu wanaielewa sana, kila mtu anasema wewe ni talented sana. Umeona, kwa sababu ni ngumu. Ukiona hivi kama unaweza ukaiiga, jaribu uone.
kuiga sasa.
Koo linatoka na sio kutoka tu, linang'oka. Umeona vitu kama hivyo bana.
Unapata views wengi kupitia TikTok yako mtaani, na labda unakutana na changamoto gani au watu wanakuchukuliaje sasa kwa mtaani ambapo unaishi?
Watu kusema ule ukweli ni kwamba unajua kwa sasa hivi mimi bado sijajipata kivile. Unajua sometimes mwenyewe unaamua utembee kwa miguu. Mtu akikutana na wewe asema hadi mzee wa ushuhuda naye anatembea kwa miguu. Yani mtu haamini, yani anakuona kwamba tayari una maisha, ushajipata.
Amina, ushajipata kumbe ni namba tu
Ni namba tu, unaona, ni namba, japokuwa ndio kuna kanamna, lakini sasa sio kivile. Umeona bado tu,
hivi. Hapo hapo kwanza, pole kwa kukatisha. Ukivaa hivi na ukiwa kawaida still bado watu wanakujua.
wananijua.
Yaani ukiwa kawaida, yani bila kuweka lemba, kukaa kimariam Mwagito, watu wanakuona wanasema yule ni Mariam Mwagito.
Sio wengi sana wanaonitambua nikiwa nimetoa.
Umetoa
Yani wengine mpaka mtu kwa watu ambao wananifuatilia sana. Umeona, japokuwa kwa sasa hivi naona sana wengi wananitambua. Umeona, lakini zamani kwa sio sana. Lakini
Hata mimi wakati umevaa kawaida tu, yani naona kama mbona kama maigizo sio mwenyewe.
sio mwenyewe. Ni kweli kwa sababu unajua nikifunga hivi alafu na mapozi yanakuwa mengine. Kwa hiyo ukinikuta kwenye harakati zangu za mwanaume wa shoka, Lazima usinitambue, umeona? Lazima usinitambue, lakini sasa watu sasa hivi kidogo sura sasa imewakaa, wakikutana na mimi lakini lazima niulize, wewe ndo Mariam? Naambia ndo mimi. Na sio Mariam tu. Ni moto.
Mwagito.
Kwa hiyo kidogo hivyo, umeona.
Mimi ukiongea hivyo kuna picha ya wanawake fulani hivi naipata, yani kama kuna sijui kama kuna wanawake fulani wanakuwa yani wana features, yani sijui au wewe hujakutana na hizo kwamba yani kuna wanawake wa wadada wanakuwaga wenye design kama hii, yani unavyoongea na unavyoonekana.
Sio kwamba kuna wapo, yani wapo kibao tu. Wewe ukitembea vizuri utakutana nao.
Au ndio tuende kwenye ushuhuda.
Wewe nenda kwenye ushuhuda utakutana nao. Yani wapo wa hivyo wana kuona mimi ndo nikapenda nichukue karakta ile pale. Kwa sababu ningekuwa tu kawaida tu. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala, hata isingenoga. Umeona, au kuongea nini? Kwa sababu sauti za kike ni nyingi. Zipo na ziweza zote. Lakini nikaangalia ambayo hii hapa ni unique. Yaani unique sana kuipata.
Sio unique tu.
Sio unique tu, imejificha. Unajua? Yaani ipo ndani ndani. Vitu kama hivyo.
Sema hii ya maswali ina kitu na yenyewe inaenda sana.
Ina kitu kwa sababu watu wengi na mimi napenda kuchukua nini kuna kauhalisia fulani kwamba naangalia watu kwa mfano kuna ile ya kwangu moja ya kwa nini watu unawaongeleaje watu wanaokupiga vijembe status. Umeona? Kwa nikaamua kusema kwamba na sio vijembe tu, wanipige na vishoka, na sio vishoka tu, wanipige na mapanga. Umeona nini? Kwamba watu nishaona watu wengi wanapiga na vijembe wapi? Status. Kwa hiyo nikaamua nitengeneze kitu sasa, hebu ngoja niwatengenezee. Umeona warembo wanaoulizwa kwamba kwa nini wewe ni mrembo? Wao wanajibu zile kwa sifa, yani kwamba yani sio mrembo tu. Yani tu zile tu, yani kwamba ni zaidi. Yani hapo hujaniona jana. Umeona
Nani yani ilikuwaje ukawa unapiga ile tu?
Ile tu ilikuwa na nani kwenye ushuhuda. Ilikuwa kidogo kwenye ushuhuda, lakini nikaona kama mbona ina kitu, kwa sababu kila mtu sio kitu tu.
Sio kitu tu.
Umeona? Kwa hiyo yani watu wakawa wengi wanapenda ile tu. Yani nasema na mimi nilikuwa sina mume na sio mume tu. Umeona, yani ile tu watu wakawa wanaipenda. Kwa hiyo yani hata nikiingia live naona watu kitu gani wanataka. Umeona?
Hivi ile ushuhuda ulionipa ndio ile ukasema alivyokusukuma nyuma sije.
Ile ya Tungalaza. Hapana, sio ya Tungalaza. Ile hebu nijaribu. Labda ni testi. Kwa majina mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala. Mimi nilikuwa sipati mume. Na sio mume tu, nilikuwa single. Nilivyoenda kwa mchungaji kiongozi akawa ananiombea. Kipindi ananiombea hivi akanisukuma. Huwezi amini. Ile nadondoka tu hivi nikadakwa na mwanaume mmoja anaitwa Emmanuel Tungalaza, akaniomba namba. Huwezi amini. Tungalaza sio mwanaume tu, ni mwanaume wa shoka. Lazima malizie hivi. Vitu kama hivyo.
Noma sana. Nataka nifahamu sasa kuhusiana na hii package yako ambayo umeanza kwenda nayo. Unajua ubaya wa watu ambao wanafanya comedy, ambao wanafanya hivi vitu TikTok, inafika mahala tunawasahau. Yani anafanya kitu kwa trendi, labda kuna wengine wanafanya kwa trendi, unakuta hana material. Kikiisha, kwa mfano labda saizi watu watazoea labda dada anatoa ushuhuda, baadaye sio tu watazoea. Kwa upande wako wewe, ya plani zikoje au material umeajaza kiasi gani kwamba ili watu isifike mahali ukaonekana ni yule yule kila siku?
Yule yule. Kwanza mimi, kwanza nakumbuka kipindi natoa ushuhuda, nilikuwa na ushuhuda tu. Yaani ilikuwa ukiingia kwenye peji yangu ilikuwa ni ushuhuda. Kwa kila mtu akawa anasubiria tuone atakuja na kitu gani. Mungu sio Asumani, nikaja na hii hapa. Na sio hii tu. Yaani kuna nyingine nyingi. Yaani mimi siishiwi. Kwa sababu kama niliweza ku create creativity ambayo ni ya kipekee, basi zitakuja nyingi za kipekee. Unaona, kichwa hichi kipo kwa ajili tu ya kuwafurahisha. Yaani ni bonge la kiburudisho kwa Tanzania.
Na wewe labda tunafahamu saizi kuna watu wanafanya stand up comedy, wanafanya majukwaa yako makubwa, wanapanda, wanazidi kujulikana na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe uko umebase tu kwenye clip au yani sio mtu ambaye unaweza kufanya pia labda stand up comedy kama ambao wanafanya wengine?
Stand up comedy kwa kweli naweza. Yaani kwa sababu unavyoona comedy yangu ninavyofanya ni kama stand up comedy. Kwa hiyo stand up comedy naiweza, ila useme tu ni nafasi. Unajua nafasi ndio ambayo tunakosa. Sababu ukiwatafuta hata wakubwa kidogo, yani Hausikilizwi. Umeona, ni connection, mambo ni connection. Ila Mungu akisaidia connection nikaipata, watanijua mpaka Marekani.
Sio kukujua tu.
Sio kunijua tu, na stand up comedy za Kiingereza, za ushuhuda. About kibao na sio about two. How are you? Yani zipo nyingi. Yaani ikitokea tu nikapata tu nafasi ya kwenda kusimama, basi nitaonyesha kitu cha tofauti.
Haujawahi kujikuta na wewe labda tu unapiga story na washikaji ukapiga na mimi sio tu, yani ukajikuta upo kwenye character ambayo unaifanya?
Hapana, hapana. Yani ni kitu ambacho nimeamua kwamba sitaki kinitokee. Na ndio maana mimi watu wengi wakikutana na mimi, umekutana na mimi yani wanataka kuniona. Mbona kama sio yeye, yani hafanyi vile, sikosei. Yani mimi nasema talent yangu na maisha ni vitu viwili tofauti. Yani hiyo ndio talent inavyotakiwa. Usiwe kwamba yule ni mwehu. Unajua kuna tofauti wa wehu na talent. Sasa hii ni talent. Na ndio maana hata na siwalaumu wale ambao wananisema kwamba sijui ana nini wa kike, sababu mimi najijua upande wangu wa pili. Mimi nikija hapa nimevaa vishuka vyangu na kuwa hivi, nikiwa kwenye nani na kuwa fresh. Hainitokei, sitaki ni asili. Sitaki watu wajue kwamba kumbe huyu ni kawaida yake. Nataka kukutana na mimi useme kweli ni talent.
Comedian wamekuwa wengi sana. TikTok saizi imekuwa ni sehemu ambayo rahisi sana kumfanya mtu akajulikana. Kuna wengine hawana vipaji wanajulikana, lakini wewe una kipaji chako kuna huu mtindo wa kuibiana ideas. Najua unakutana nazo huko TikTok kwa sababu ni mtu wa TikTok na nini. Watu wanaibiana sana ideas, watu wanasema mimi mkubwa kuliko fulani, mimi ni mnoma kuliko fulani. Kwa upande wako wewe unapoona labda comedian ambao bado wako kwenye TikTok wanasema mimi ni mkubwa, wanavimba, wanasema ni unaweza ukawashauri nini kutokana na vile ambavyo wenyewe wanajiona?
Kwanza mimi kwanza nawashukuru TikTok kwanza. TikTok ni mtandao umekuja kuwafanya watu wawe mastaa. Ila kitu kingine, yani kama unajiona wewe umetokea, yani kama unajua kipaji chako ni cha mchongo mchongo, yani usipende kujisifu. Umeona, kwa sababu utazalilika. Wapo ambao wamezalilika, tukiwataja hapa, kuna watu walikuja wakapotea. Yani kitu kingine ambacho watu kinachowatokea ni kubahatisha. Unajua kuna mtu imetokea clip, mtu kajirekodi, akaongea tu kitu kikaenda, tayari anajiita comedy. Umeona? Tayari ni yani sasa ikikuta ya hivyo, wewe unajua kabisa umebahatisha, ni bora unyamaze tu. Fanya kwa nani fan base wako ambao wanakupenda, kwa sababu kila mtu TikTok, sio TikTok, yani comedian, kila mtu ana mashabiki zake. Kuna watu ambao wananipenda mimi lakini hawampendi fulani, wengine wanampenda fulani, mimi hawanipendi. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba yani tusipende kutambiana zile kwamba mimi ni mkubwa wote, kwa sababu wote tunatafuta ugali. Hapa kikubwa ni kutafuta ugali. Kwa hiyo kila mtu afocus na ugali wake, na sio ugali tu. Sasa hivi tunatafuta hadi wali. Wewe focus na yako, usianze sijui kumchukia fulani, kwa sababu wote sisi kama watu tushakuwa comedian, sisi ni wamoja. Umeona? Kwenye nafasi, kwenye sehemu ambayo unaona hii Mwagito anafiti, Mwagito njoo tufanye kitu. Na nini tufanye kitu. Umeona? Sio kwamba tuanze kuwekeana mabifu sijui ukubwa. Kuna kuzalilika. Kuna mambo ni mengi. Kuna kuumwa, mtu umeumwa huko mwezi mzima, ukirudi huna chako. Watu washakunaniwa. Kwa majina naitwa Mariam Mwagito, alikuwa wapi? Viewers wawili unaanza kulia. Unatafuta harakati za kujinyonga, na sio kujinyonga tu, kujichoma kisu. Vitu kama hivyo.
Sio kisu tu, kunywa sumu.
Na sumu nayo inaweza kukukataa. Ukaamua tu kujining'iniza kwenye kamba, na sio kamba tu, ukajirusha kwenye maji. Na papa anakukataa na kurudisha juu. Vitu kama hivyo.
Sawa bana. Mimi kiukweli kuna namna natamani tukutane zaidi kwa ajili ya kufanya vitu vingi zaidi. Na nimefurahi pia kwa nafasi yako. Chochote cha kushare na mashabiki ambao wanakufuatilia, lakini pia neno lolote kwa ajili yao, kwa sababu wamekufanya umekuwa zaidi ya kile ambacho unaweza ukawa na talent alafu watu bado wakakataa tu.
Wakanikataa tu, na sio kunikataa tu, wakanitelekeza. Hicho kitu ndio ambacho nakiogopa. Jamani, kwanza mimi nawashukuru mashabiki zangu kwamba watu wamenifuatilia, wamenikubali, wameniamini kwamba mimi fulani ndo nani, ndo comedian wangu mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachoahidi, huu mwaka unaisha. Huu mwaka umeisha, kwanza sina hela ndugu zangu ni yaani wewe ndio kweli, huu mwaka sina hela. Kwa hiyo Mungu akijalia mwakani, yani natamani nitatoa vitu vingi sana. Yaani kikubwa ni support yao, yaani kikubwa ni support. Yaani huwezi kufanya kitu chochote bila support. Ukiwa na watu wanakusupport basi utafika mbali. Mimi yani ninachowaomba wanisupport, waendelee kunifollow Instagram, Na kingine ni kwamba mwakani nitaanza kufanya ndefu za YouTube sasa. Yani watu washazoea kuniona Mwagito kifupi, yani sasa atakuwa wanione yani kwa muda mrefu, yani mtu aenjoy sasa. Matukio kibao. Kwa hiyo yani waendelee kuni follow, kuni support, hata ushauri, Mwagito fanya hichi. Unajua pia tunasikiliza maoni. Japokuwa mna box la maoni na ni TikTok, ila na DM tu blaza fanya hivi na hivi na hivi. Ila usiniletee ujuaji. Ujuaji usiletee, ni shauri tu fresh. Mimi nawaahidi makubwa sana.
Niliona umefanyiwa interview na Five Select. Na umeshafanyiwa interview ngapi mpaka sasa hivi?
Kusema kweli mimi ni interview ile ndio yangu ya kwanza. Ile ndio yangu ya kwanza kwa sababu ndo unajua ndo naanza. Ndo yani sio kwamba naanza, ndo nimeanza kutrend. Umeona, kwa ndo wakanifanyia wale. Kwa nashukuru na Mungu na nyie mmeniona. Naamini nyingine zitakuja na sio kuja tu zitanifuata. Yani ndio hivyo. Yani mimi nachotaka yani sio kwamba mpaka media kubwa zinifuate. Yani sisi umeona ambao yani hivyo media iwe yoyote tunafanya interview.
Na kingine ni kuheshimu media. Hicho ndio.
Yani ni kuheshimu media kwa sababu yani the way watu wanavyokuheshimu wewe, wanavyokuona wewe. Unajua mimi mdogo sana lakini watu wananifuatilia. Ndio hivyo hivyo na nini. Naheshimu sana media yoyote. Umeona yani hivyo ikija nini hata media ikiwa kuna media nyingine inaitwa media tumbo. Njooni zitakuja sio tumbo tu hata kifua, njooni mnihoji. Twende kazi. Kikubwa kusaidiana. Ndio.
Bana, tumezungumza kwa namna yake, nafikiri utakuwa umeenjoy pia na umefahamu kidogo. Unajua kwa leo nilikuwa sitamani umfahamu sana bwana Yusufu. Nilikuwa nataka tu tudili na Mariam Mwagito kile safe eti ya safe. Tulikuwa nataka tudili sana na Mariam Mwagito kidogo kidogo tu. Nafikiri anaenda kujipata, tutamtafuta tena, si ndio bwana?
Ya, yani mkijipata kwanza, yani kwanza ni nawashukuru kwanza kwa sababu kama mliweza kunifuata nikiwa hivi, hata mkinifuata ukubwani si Kwa nini nikukatae?
Tukataa.
Hebu niambie nakukataa kwa kipi? Hata mchungaji kiongozi mwenyewe hatotia baraka. Umeona, hata Mungu atanipiga pigo. Na sio mapigo tu, nitaota majipu. Umeona? Yani kwa shukrani zangu mimi nawashukuru sana. Umeona, kwa yani tuendelee kuombeana, kusapotiana kama hivi. Yani kikubwa ni kusapotiana. Ndio.
Mtazamaji wa Bongo Touch, utakuwa umefahamu zaidi kuhusiana na Mwagito. Ukipenda utamuita Mariam Mwagito au dada wa ushuhuda, si ndio bana? Sisi tutaandika tutakavyojua huko kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kikubwa zaidi ni kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Tutatumia jina moja tu la Bongo Touch, lakini pia kwa nafasi hii tutumie kusema kwamba unaweza ukamfollow Mariam Mwagito au kaandika tu Mwagito, si ndio?
Uko ni follow Instagram natumia Mwagito, TikTok natumia Mwagito, pia YouTube huko Mwagito kote. Yani kila kitu ni Mwagito.
Mambo yana Mwagito.
Yani kila kitu ni Mwagito na sio Mwagito tu, Mariam Mwagito. Yani unifollow na sio kunifollow, subscribe. Umeona, sio kusubscribe tu.
Na watch.
Na watch, angalia mpaka mwisho. Ndio sina mimi sehemu nyingine ya kutafutia ugali bwana.
Sawa bana, I go by the name JS behind the camera, Rami Lee, na sisi tunasema asante sana kwa Mariam Mwagito. Tumemaliza. Dakika ngapi? Na sio 27 tu.